Vijana muko tayari? Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni vijana, dunia hii maisha ni kujituma, si ndio? Maisha ni nini? Si kila mtu anajituma. Sasa sikizeni, tuko na program ya affordable housing, tuko na program ya digital jobs, tuko na program ya industrial city ambayo itakuja hapa Naivasha. Hiyo kazi yote ni kazi yenu, wewe ni kujipanga. Tunaelewana? Na Ijumaa hii tuko na ile program ya Nyota, na tumesema tunatafuta vijana 100,000 wale wanafanya biashara, tuwapatie kila mmoja wao 50,000 50,000 waweze kuinua biashara zao. Vijana wa hapa mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Tuendelee na hiyo kazi. Bas, kwa sababu tuko na wageni wengi, wacha nimuite naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki.
Nyinyi ni fire. Bas, tumekuja hapa tukiongozwa na rais, mambo ya maendeleo. Si umesikia rais ameongea mambo ya barabara? Ameongea hajaongea? Si ameongea mambo ya shule, mambo ya title deed, mambo ya stima. Hiyo ndiyo kazi wananchi wa Kenya wanauliza kutoka kwa serikali yao. Vile vile rais ametangaza ya kwamba tutapanua barabara kuu ya kutoka Limuru kuja Naivasha kwenda Nakuru mpaka Mau Summit. Badala ya laini mbili tuwe na laini sita, tatu ya kusonga pande hii, tatu ya kuingia pande hii. Kwa hivyo ndio tunasema sisi wale ambao wanashindana na sisi wawache kuleta mambo ya chuki kwa wananchi, wangojee siku ya campaign, tutapambana nao siku hiyo. Na mimi naona tukiendelea hivi, tuwajengee masoko, tuwajengee barabara, tuwajengee hospitali, tuwapatie title deed. Kuna mwananchi atakuwa swali tena? Dabibi, mnasemaje? Mnasema Rais Ruto aendelee? Aendelee asiendelee? Muko kwa two term? Uko muko kwa two term? Uko muko kwa two term? Uko kwa two term? Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni noma si noma? Wacha nione wale wako two term, two term, two term, two term, two term, two term. Bas, wacha sasa nimwalike gavana wa Nakuru, Mama Susan Wakarura Kihika. Ni fire si fire?